Sasa nao tukitoka Mount Kenya tuende Lake Victoria kidogo.
Mhm.
Ulisikia hii raya yetu jo inaitwa Amerix.
Mm.
Majuzi imedo post fulani ikiambia watu, unajua ile vile mimi huipendaga ile creamy.
Mhm. Mm.
Apparently hiyo creamy inakuwaga inaonyesha ni ugonjwa. Hii raya jo bongaga stories zingine.
Yeah.
Alafu unajua ni one of the most followed people hapa Kenya. I think one of the most highest engagements.
Mm.
Inamaanisha akianza kupost two videos atatengeneza do. Unajua hivyo 'cause saizi Twitter wameanza kupay creators, eh?
Mm. Yeah.
Yeah, mpaka nafikiria jo tunaanza kufaa kuanza kurusharusha vitu twa iko nini tuone ita, lakini ndio upeiwe ka creator lazima pia ukuwe umepay ile $8 ya kupata ile tick.
Mm. Yeah, oh, yeah, tick.
So huwezi peiwa ka creator kwa hujalipa hiyo nini.
Mm. Mm.
So either ufikisha million followers ama ukuwe umefikisha nini.
1 million. Oh.
Lazima ufikishe a million ndio upatiwe a free nini, not hiyo, lazima ukuwe umefikisha a million.
Oh, okay. Oh. Mm. I thought ni monetization.
Ah, zi. Ufikisha nini. So huyu msee kuna kitu aliandika hii wiki juu ya madem, maleo madem waga wanaangusha nini ya white.
Mm.
So one thing ile alibonga juu yake ni smell. Of course smell tunajua like, but ile time iko smell ikuwagi white, inakuwaga imeanza kuwa like beige beige, yellow yellow, whatever whatever, unajua.
Mm. Mm.
So hii dude iko among the 1000 Twitter accounts globally, sindio? 'Cause iko na 1.3 million followers on Twitter.
Mhm.
Anadanganya wasee anaishi place inaitwa Minneapolis na iko Kenya.
Mm.
Of course msee mwenyewe hutumiaga picha ya Martin Luther King, but kuna hii kitu alisema jo, alisema juu ya nini jo, ilikuwa last week na nilicheki tu nikaanza kucheka.
Mm.
Hii raia ilisema jo, ati dem aki au madem produce plenty amount of juice, lakini atokea kika milky apparently ni mbaya, na hiyo ndio fanyaga mi na chizi jo, hiyo ndio fanyaga jo na feel like hiyo time hata inasemaga Ruto ongeza ushuru, wewe ushuru umeweka ni mdogo bwana, ongeza ushuru mwote.
Mm. Mm.
Yeah, so alisema kitu close to that.
Yeah.
So I don't know about this dude because I think he's a quack doctor.
Mm.
But now he's popular. Unajua, because I feel like the boy child, especially in Africa, kuna time mu understand the anger of the boy child in Africa. So na understand kwa nini msee kama Amerix anaenda pakiwa popular. Because if you're a boy child in Africa, kuna ile aspect ya joblessness.
Mhm.
Unajua you face joblessness every day.
Yeah.
And if you're facing joblessness, vitu zile zinakuwaga free kama unajua ngono zinakuwa harder kuattain, especially with the girls you want.
Yeah.
Kuna wale tu kakiatu fulani kana kutaka na ukataki, inakuwa ni easier. Ama taka si dem si kiatu ni dem haupendi nini zake, but anakulike, au ndio una get ngono kutoka kwao. Lakini wale mademu unataka, maybe juu haujafika certain level of success, we mwenyewe unajidoubt.
Mm.
Unapata maybe unamget, but we mwenyewe unajidoubt.
Mm.
So after some point unaanza kuwa
Mm. 'Cause pia ghetto watu huoana.
yeah.
So
But nasema after some point utakuwa angry at girls.
After some point, yes. Mm.
Na ukiwa angry at girls, you'll start looking for men with the same sort of mentality.
Mm.
So utabaki umeangukia lambistic hapo.
Mm.
Alafu apart from lambistic utaangukia Amerix.
Amerix.
Alafu sasa Amerix ataanza kukuambia ustay away from mademu wa short, alafu ustay away from 'cause I think you get uliwahi meet ule dem mshort ule nilikuwaga naye, si unamkumbuka?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa na drama.
Oh, Z, alikuwa mcool.
Alikuwa na drama.
I think
Yeah. Na ule mwingine ule ungecheza basketball alikuwa mrefu kabisa. Ule meet.
ule wa Budalangi.
Yeah.
Yes.
Alikuwa squatter camp, ule ni squatter camp.
Yeah. Oh, ni Hot Springs, Baringo.
Yeah. Alikuwa na piu, piu, piu.
Eh.
Huyo pia uliwahi meet.
Yeah, cool.
Alikuwa drama.
Z. Ah, wewe hujakuwa na wa yeah.
So these are two extremes. But these are two extremes. Very short, very tall, si ndio?
Mm.
Hakuwa na drama. So hii story nakwambia huyu mse akisemaga hizo vitu mumwangalia nashindwa.
Mm.
Naweza taka kujua experience ya huyu mse na madem, because to me experience yake ni low kabisa.
Mm.
Ni mse ajui madem, ndio that's why yuko pale akibonga. Because the minute tunaanza kusema juu ya ati
Mm.
creamy.
Yeah.
Damn. Like, hey, yazi.
Mm. 'Cause there's also something I noticed. Eh? There's someone mwenye aliniambia after their days, they don't immediately after they've experienced those days, they don't get creamy
Yeah. Oh.
and it is dry. Mm. Mm.
So you don't go Budalangi, you go Mandera.
Yeah, you guys. It's semi-arid, you guys.
Oh, yeah, 'cause mi semiari joga inaniua spirit jo.
So yeah, unaweza fikiria like, she's not into it na nini.
Yeah.
And ilitake msee uko free na yeye kuniambia hizo stuff. So pia washare hizo vitu bana, 'cause they just share.
Yeah, wanafaa kushare, wanafaa kushare.
Yeah, it's a land people love to conquer. But we come in peace.
Yeah, in peace, eh? Okay, I can see what you're trying to do there.
Yeah.
So hii raya nimetry kutafuta hiyo tweet yake ila alinini. So kuna vitu hiyo come up nazo ziliwaga tu za kipumbavu, but ukiona engagement yake, 'cause vile nilisema, like boy child ana hasira ingine, 'cause hata ukiangalia hizi maprotest zina happen saa hizi zinakuwa fueled na the boy child, 'cause the boy child is idle and the boy child ana kitu ya kudo, ame lose hope, so they have to go to the streets, 'cause sahau like the cost of living is too high, even without kufanya wase wa go through your hell wana go through, yeah? Even without kuadd taxes, life ni hard tayari, sindio? So ukiambia wase kuna protest, kuna wase watakam kwa streets because they have nothing to do, na huwezi wa blame 'cause yeah, on it, and people express themselves hapo.
Yeah. Mnaringanga na hii expressway. Let us express ourselves. So yeah.
So umse inasemekanaga, si unajua yuko na 1.3 million followers. Social cap yake ilikuwa 42 million. I don't know what a social cap is, but that was 30 times what was expected, najua. Yeah, so I think 1.3 times 30, yes, 1.3 times 30 should come to around 39 million. So it makes sense. So yeah, so that's Amerix for you. And so far, if he starts posting short videos, especially because ka mimi yes hizi naanza kupost hizo short videos za unfat, kuambia wasee vile najua kujichapa, as in masturbation, vile ni wrong, najua naweza do hizo videos, 'cause akizifanya anaenda kutengeneza do kabisa, 'cause unajua Wakenya wanatafuta. Alafu saa do hizo za vile mademu wa short ni dramatic, kama mademu wa short ni wabaya. Raya ziko hapa wakosagi, unajua ile vile usemaga like a broken clock is right, yani right twice a day.
Right twice.
So you'll find kuna msee alikuwa na kadem ka short kalikuwa ka dramatic, so hata assume ni madem wote wa short, unacheki?
Yeah.
Yeah, alafu so hizi ni so nitatengeneza do kabisa, 'cause nicheki wasee wanatengeneza do, yeah. Cheki ule msee, kuna mpaka huyu msee uitwa Mr Beast.
Yeah.
Unajua kwa Mr Beast, huyu msee wa YouTube, ameambia wasee saizi, kuna tweet alikuwa ametweet hapo akiambia wasee if your reply ends up with the most likes, atakupatia earnings zake za hiyo mwezi. Alafu unajua msee ka huyu ni msee wa kumake at least $20,000.
Hey. You guy.
Yeah. He can even make more than that, I think. Wacha nicheki jo Mr Beast ako na followers wangapi, 'cause nilicheki kuna msee alitengeneza $20,000. Yeah, alafu nini wanakulipa, I think they pay you like immediately or something, I don't know.
Wapi? Oh, Twitter.
Twitter, like nikaa ngoja hata mwezi ishe. 'Cause huyu msee iko na Mr Beast iko na 21.9 million followers. So yeah, so Amerix saizi yuko na hiyo opportunity ya kumake a lot of money. Yeah, so Mr Beast alikuwa amepost, "Whoever has the most liked reply to this in 48 hours gets all my Twitter revenue for the next month." Yes.
All my Twitter revenue.
For the next month. And Mr Beast is a beast.
Oh, yeah. Is a beast with at it, eh?
Yeah, because he makes a lot of money.
Okay.
Hata ikikame to YouTube, I think YouTube anakuaga like ndio the highest earner, but he'll give up, 'cause unajuanga Mr Beast zile mastunt zake atakuja na mandai kaa 15 akuachie. So anakuaga na hizo mastunt, so imefanya akakuwa popular sana. But back to me, Amerix, nasema as much as I don't believe in his preachings, his teachings, I still, when I see a business opportunity, I see one.
You believe he can do better.
Yeah, so now mi naweza tell him like, just don't just spread the bull, make money from the bull, because whatever Amerix is doing is what preachers do.
Yeah.
Unajua? But at least him, he's giving you something more tangible.
Yeah.
Unajua ile preacher inakuwaga hii uta experience kisha dead. You at least anakuambia hii kitu ni experience ukiwa bado alive. So yeah, mi naambia make some money from the whatever, 'cause he's but akianza kukujia madem creamy, hapo ndo tutakosana.
Yeah. You start screaming.
Yeah, I'll start screaming.